A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mustami'una alkiram, ikhwani zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa tihabul kabdi, yani hepatitis au vairasi wa ini katika hali za namna hiyo. Inshallah biidhnillahi yarhamukumullah. Kwanza tuanze kuliona namna gani tatizo hili lilivyo, kisha tutakuja kuona al-a'rad, dalili za kumjua mtu anayesumbuliwa na hepatitis. Lakini pia kama nafasi taruhusu, tutakuja kuangalia al-asbab, ni sababu zipi zinampelekea mtu kupatwa na hepatitis. Ama nikianza tunasema tihabul kabidi alif, yani hepatitis A. Na hizi zipo hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C katika hali za namna hiyo. Sasa naongelea hepatitis A kipindi hiki, ingawa dawa yetu inatibia aina zote hizi tatu za hepatitis. Sasa mwanazuoni anaanza kusema tihabul kabidi alf, hepatitis A huwa isabatun shadidatul adawiya tahduthu fil kabdi, yani ni maambukizi makali yanayoenda kutokelezea katika ini la mwanadamu. Wayusabibuha virus ittihabu alkabdi alfi, na haya mashambulizi hutokana na virus wa ini, virus wa hepatitis A au hepatitis B au hepatitis C. Watajduru al-isharati ila anna hadha virus huwa ahadu anwa'i virusat allati التهاب الكبد المتعددة التي تسبب التهاب الكبد. Anasema kitaalamu inatambulika ya kwamba hawa virusi ni virus ambao huleta al-isharati, dalili au maashirio, ila anna hadha virus, kwamba hawa virusi huwa ahadu anwa'i virusati, ni moja miongoni mwa aina za virusi ittihabil kabidi wa hepatitis, ambapo tusabibu tihabil kabidi, ambao huleta maumivu ya ini katika mwili wa mwanadamu. Wakad tu'thiru ala qudrati alkabid ala amal bishakli tabi'i. Na hata hivyo mtu anapokuwa amepatwa na virusi hawa wa hepatitis A au hepatitis B au hepatitis C, basi huleta athari mbaya katika ini la mwanadamu, kitendo ambacho kitapelekea utendaji kazi wa ini la huyo mwanadamu, utendaji huo ukashuka, yani ile wadhaifu la amalia, ule utendaji kazi wake ukaenda kuharibika, na hapa itakuwa itapelekea sasa hatari ya huyu mwanadamu, edha maisha yake yakawa yapo hatarini.
Sasa nini cha kukifanya katika hali za namna hiyo? Cha kukifanya ni kwenda kutibia, na sisi nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamisi Suleimani kwa idhini yake Rahmani, kwa namna tulivyowasoma wanawazuoni wa tiba hizi za sunna ambao ndio walimu wetu sisi, tunafata misingi ambayo haiwezi kumuudhi Allah tabaraka wa taala, basi unajitibia hepatitis bila shida ya aina yoyote. Mathalan, ipo dawa ambayo sisi tumekwisha kuiandaa inaitwa hepatitis. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya kutibia tatizo la virusi wa ini, tatizo la virus wa ini, virus wa ini A, virus wa ini B au virus wa ini C. Dawa hii inafanya kazi bila kujalisha aina hizo tatu. Almuhimu kwetu sisi wa tiba mbadala, iko dawa vizuri kabisa, na kwa idhini yake Rahmani ya rahamukallah, naamini unaenda kupona tatizo la hepatitis. Niambie tu wapi ulipo tukusaidie. Niambie unataka kiwango gani tukusaidie, labda mpo wawili, watatu, wanne na kadhalika. Lakini ikhwani, al-a'rad, zipo dalili za wewe mwenyewe kuweza kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na hepatitis. Ama dalili ya kwanza tunasema al-irhaqu wa dha'fi ghairi mu'tad, dhiki ya kifua, dhiki ya mwili, yani unaona kabisa yani kama umedhikika. Lakini pia dalili ya pili tunasema al-ghithyani wal-qai'i wal-ishali al-mufajaa. Tunasema mtu huyu atakuwa na ghithyani, manake kichefuchefu. Mtu huyu atakuwa na katabia ka al-qai'i, kutapika tapika. Lakini pia mtu huyu atakuwa na tabia ya al-ishal al-mufajaa, yani kupata tatizo la kuharisha la ghafla ghafla. Ndani ya, yani jana umeshinda vizuri, leo tumejisikia tumbo limebadilika, tayari unaanza kuharisha. Utashinda hivyo, unasema, tumbo langu limebadilika mimi. Lakini asili ya tatizo ni kwenye ini lako katika hali za namna hiyo. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nami nataka sasa dawa hiyo ya hepatitis. Lakini dalili ya tatu tunasema al-ihsasi bi alami au adami raha fi al-batni. Mtu huyu atakuwa anakosa anapata hisia, al-ihsasi, hisia bil alami, ya maumivu makali, au adami raha fil batni, au kukosa raha ya tumbo. Raha ya tumbo ni tumbo litulie, ndio raha yake. Lakini nje, kinyume cha raha, maana yake ni tumbo litakuwa linavurugika, unasikia mimi naumwa tumbo, naumwa tumbo. Sasa utahangaika kwenda kutafuta madawa ya tumbo, madawa ya kutuliza tumbo, sijui tumbo linafanya kata linanyonga, lakini asili ya tatizo ni kwenye ini lako. Ini lako limekwisha patwa na tatizo la virusi wa hepatitis. Lakini pia anasema khasata juz'ul uluwi al-aymani tahta al-adla'i as-sufuli. Anasema na mara nyingi hilo tumbo lenyewe sasa si tumbo tu alimradi ni tumbo, bali kuna eneo maalum. Anasema khasata fi juz'il uluwi, hasa hasa eneo la juu al-aymani min tahta al-adla'i as-sufli, yani eneo la juu la tumbo lako upande wako wa kulia, ambayo inakuwa ni chini ya mbavu ndogo hizi za kuliani hapa. Manake utakuwa unapata maumivu eneo hili hapa la tumbo, baina ya mbavu changa na tumbo lako upande wa kulia. Ukiliona hilo, jua hili ni tatizo la hepatitis. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia dalili ya nne tunasema baraz shahib au ramadi laune. Mtu huyu atakuwa na shahabu, barazu shahib, yani haja ya mafuta mafuta. Yani ukienda haja kubwa, si ile haja kubwa ya kula ugali wa dona. We haja kubwa yako ni ile imevurugika, yani ni mafuta tu, ni metometo namna hii. Au ramadi launi, au ikawa ni haja yenye rangi ya utofauti kama kwenye ramadi, ukijivu fulani wa mbali. Kwa kawaida haja inatakiwa iwe ni ya manjano, ndo halisi kabisa, na ile haja inakuwa ni ya manjano kwa sababu ya yale maji ya Manjano yanayotoka katika nyongo. Wewe umekula dona lako jeupe, lakini ukienda haja kubwa unatoa haja ya manjano. Ni kwa nini haja iwe ya manjano na chakula ulichokila ni cheupe? Ni kwa sababu maji ya manjano yalimwagwa wakati ulipokuwa umeshashiba, sasa ikaenda kukutana na enzymes zinazotoka kwenye kongosho na ule usagaji ukaendelea na hatimaye ukatoa haja ya rangi ya manjano. Sasa badala yake wewe ukapata ramadi, kama rangi ya ramadi kidogo iliyokimbia ule umanjano. Hilo ni tatizo la hepatitis. Ama dalili nyingine tunasema fuqdani shihia. Mtu mwenye tatizo la hepatitis atakuwa na dalili ya kukosa hamu ya kula. Wewe unajisikia tu umeshibashiba tu, mimi sitaki kula, lakini tumbo ni halina kitu, ila zile ahsas, zile hisia kutumwa kutoka kwenye tumbo na kupelekwa kwenye kongosho ili upate taarifa kwamba sasa nasikia njaa, inakuwa hakuna mawasiliano na kwa yamekatika. Kwa hiyo mtu huyu huhisi njaa, unahisi umeshiba. Na hili sasa pia litakuja kuleta tatizo jingine. Kwa nini? Kwa sababu utumbo unapotoa taarifa kwamba wewe umeshiba, maana yake taarifa zinasambaa kwenye kongosho, kongosho atatema zile enzyme, maana yake chakula kipo huko tunaenda kukisaga, na taarifa zitaenda kwenye nyongo. Nyongo itaambiwa bwana, mimi huku tumboni nimejaa huku chakula kipo. Nyongo nayo itatema maji ya manjano ili iende kusaga, hali ya kuwa tumboni hakuna kitu. Na hapo panapatikana vidonda tumbo pia, vidonda tumbo vinavyotokana na asidi iliyomwagwa kutoka katika nyongo, hali ya kuwa katika tumbo lako hamna kitu. Kwa hiyo si kila anayeugua vidonda tumbo kasema anaugua yule Helicobacter pylori kwamba ndo msababishaji wa vidonda tumbo. Mwingine ni asidi tu imemtafuna kwa sababu ya mambo kama haya, kukosa hamu ya kula. Ama dalili nyingine, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, kulijua tatizo la hepatitis. Mwanachuoni nasema humma hafifa, yani mtu huyu atakuwa na ile homa nyepesi kabisa, yani si ile homa ya kumlaza kitandani, lakini anasema mimi leo kama siko vizuri vile, nasikia kama homa homa inanyemelea, vitu vya namna hiyo, na itaendaenda hivyo, mara inakatika, baada ya siku mitatu inarudia tena. Ndio maisha yako ya maradhi yako katika hali ya namna hiyo. Ama pia dalili nyingine tunasema tabawulu dakina. Mtu huyu atakuwa anapata ile tabawulu dakina. Tabawulu nasema ile haja iliyokolea rangi yake kweli kweli, yani. Yani imekolea. Kama ni wekundu wekundu umekolea kweli kweli. Basi hilo ni tatizo la hepatitis. Ama dalili nyingine tunasema alam el-mafasil. Viungo vyako vitakuwa vina maumivu maumivu tu, kuchoka choka. Yani hata kazi, utendaji wako wa kazi utakuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu unakuwa unahisi mimi naona kama nimechoka bana, mimi nitafanya siku nyingine, yani hivyo. Lakini hujui asilul almas'ala, ule asili ya jambo ni nini. Kumbe ni tatizo la hepatitis ndio linakupelekea unakuhisi viungo vimechoka choka. Na ukitibia asili ya tatizo, na hivi viungo utakuwa umevitibia. Badala ya kwenda kutafuta dawa ya kutibia hivyo viungo kuchoka choka, utavitibia vitatulia ndani ya siku mbili tatu, vitarudia tena, kwa sababu umeakhirisha tatizo badala ya kulitibia tatizo. Ikhwani, ama dalili nyingine tunasema isfirari algildi wa bayadi alainaini ay yarqani. Mtu huyu atakuwa na isfirari algildi, yani ngozi itakuwa imebadilika, itakuwa na urangi wa manjano. Rangi wa manjano kivipi? Yani kama ngozi iliyovia damu, na hasa kwa Waarabu, Wazungu, Wachina, Wahindi, ngozi zao zikibadilika, zikipata athari kidogo tu, utakuta kabisa kwamba kama pameviavia fulani vile. Ni tofauti na ngozi yetu sisi Mwafrika, hata kama mpaka upasugue paje pavie damu, ni muda mrefu. Lakini hiyo dalili pia ipo kwa wenzetu katika hali za namna hiyo. Au bayadh al-ainaini, au kuwa na macho meupe, yani yamekolea weupe kweli kweli, huyu haya macho yake ni vipi? Hiyo ni tatizo la hepatitis, au lugha nyepesi hayo macho inaitwa, lugha ya kitaalamu inaitwa yarqani, hivyo yani. Ama dalili nyingine ya mtu mwenye hepatitis tunasema hukatun shadide, mtu anakuwa na miwasho, kwa anajikuna jikuna tu, lakini unakuwa unashindwa kujua kwa nini mimi najikuna ni? Nini kinachopelekea mimi nijikune yani?
Au nimepatwa na upupu au nimepatwa na nini, unakuwa huelewi, lakini asili ya tatizo ni kwenye ini lako. Ama dalili nyingine tunasema alamul batni, maumivu ya tumbo kwa ujumla wake, au dhuhuru dami fi barazin au alqai. Au dalili ya mwisho ndugu zanguni tunasema ni kudhihirika damu fil baraz, katika haja yako kubwa, yaani umejisaidia unatokwa na nini? Na damu, au unatapika kisha unatapika sambamba na damu. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba unasumbuliwa na tatizo la hepatitis. Na hapa kuna uangalizi, si kila anayepata haja kubwa ya kutokwa na damu basi ukasema ana bawasiri. Manake wengi sana ukimbilia huko, mimi nikijisaidia natoka haja ina damu, so bawasiri ya ndani hiyo, kumevimba huko, chukua dawa ya bawasiri. Kumbe kuna mtu mwingine anaweza akajisaidia haja kubwa na akatokwa na damu, si bawasiri. Kumbe asili yake ni nini? Tatizo la hepatitis. Na haya yote yanatakiwa sasa umpate mtabibu mwenye kuweza kuyachanganua haya na kuweza kutofautisha kati ya damu ya bawasiri na damu kwa sababu ya hepatitis katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, muda hautoshi, mambo ni mengi. Ningeweza kuzungumzia sababu zinazopelekea wewe kupatwa na hepatitis, lakini itoshe ya kwamba kama imekugusa hii, niambie Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua, nami naitaka dawa yako hiyo ya hepatitis. Hii ni chupa moja, lakini ina wenza wake kwenda kukamilisha dozi kamili. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe uko wapi? Niambie kama upo Dar es Salaam Tanzania, ni rahisi kuipata, na kama uko mikoani, niambie ni mkoa gani, ni wilaya gani, tutaweza kufikishia dawa yetu ya hepatitis. Lakini kwa wale walioko nje ya nchi, bara Asia, bara Amerika, sijui bara Afrika na kwingineko, popote pale dunia sasa ni kijiji. Unatoa oda yako leo, ndani ya siku 3 imekwisha kufika huduma yako. Kwa idhini yake Rahmani, sasa nikukaribisheni, dawa ipo tayari insha Allah. Niishie hapa kwa siku hii ya leo, na nikuageni kwa mapenzi na mahaba kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.